Sasa mbona haunywi sasa?
Ah, nakunywa.
Kunywa sasa, mbona sikuoni kama unakunywa?
Okay, nakunywa.
Ah, sasa nadhani muda umetuacha hapo, naona ni muda nataka nifike ofisini, si unajua nipo nje kidogo na muda, so siku nyingine sasa tukatoka kama hivi tukaenjoy sana.
Hamna shida.
Yes.
Karibu.
Dada.
Bwana baba.
Tweve.
Ehe.
Tweve gang gang.
Oh.
Poa, kama siku mwanangu.
Makaa tukimbizana.
Kama kaa.
Karibu.
Ah, mwanangu na korome poa. Akawemeka amekata mwanangu.
Ah, wamekata umeme time ndefu sana.
Ah. Leo siku mbaya leo, wala sijui kwa nini.
Sana. Karibu mwanangu.
Ah, mwanangu ni poa.
Naona na mambo ya Texas nini.
Ah, kama kaa mwanangu hapana tena.
Namiliki vikali. Naona mambo siku hizi ampoi mambo ya Texas mitandaoni nini.
Ah, bila kuchoka mwanangu.
Mimi na like kwenye simu ya bi mkubwa na like sana.
Sana. Ila sema ni mwanangu. Kuna issue nilikuwa naifuatilia hivi. Hapa nimepita tu nikuone mazingira fulani hivi nikusalimie. Si unaelewa tena? Eh, hatuachane nyuma. Ila sema nini? Ninapotoka hivi nitapita tena.
Haina shida.
Eh.
Tuone maana tunamsaidiaje mwanangu.
Eh, ila sema nini mwanangu? Utajua.
Pamoja sana. Ngoja hata nikutoe.
Inshallah. Ah, kama kawa.
Halo.
Hello.
Uko wapi?
Kwa nyumbani?
Uko nyumbani?
Mm.
Ah, nilikuwa naomba tuonane mara moja, au unasemaje?
Ah, okay, sawa.
Mbona umekaa nje? Funguo si niliacha pale. Eh? Shida nini?
Kaka, haya ni maisha gani?
Na? Kwa nini mdogo?
Kaka, mimi nimechoka. Mama mwenye nyumba ametoka huko amekuja hapa anaanza kunitukana. Maisha gani haya?
Ah, si nimwambia hela yake nitampa. Shida ni nini?
Hivyo usiniambie mimi, ungemwambia mwenyewe.
Alafu kuna hela sasa naisubiria kule. Hela nitampatia hela yake. Sasa hapa naona kazi imeonekana. Toka kashona viatu naye siku mwenyewe hayupo. Sasa hapa vipi msosi ume nilikuachia msosi.
Hata Mungu bado sijafungua.
Kwa nini sasa? Njoo yule.
Hiyo mdau unazingua sawa?
Kivipi yani baba, sijakuelewa bado ujue.
Oya, yule mwanafunzi. Hapo dakika mwisho mwanangu unaanza kuamua approach. Wewe unategemea nini maisha yake mwanangu? Hapo sikiliza mwanangu nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho sawa? Nikija kuona tena na mdogo wangu mwanangu wewe. Oya, ama zangu ama zako. Umesikia? Hapo sio niwe naongea mwanangu unanichukulia hizi sana. Nikisema nikuchafue dakika hizi dakika 2, sawa? Yule mwanafunzi dakika ya mwisho uje umharibie maisha yake, unategemea itakuwaje kwangu mwanangu? Hapo sikiliza mwanangu, usinichukulie hizi hizi sana.
Ah, sawa bro, pale kule ameisha.
Yaani oya.
Watu fanya msoni.
Au sio? Ah, haina noma poa.
Odi! Odi! Asante. Marahaba mzima. Asante. Ehe, vipi kodi yangu? Mbona mpaka leo hatujaonana? Simu hunitafuti, unipigii, uniulizi mama inakuwaje? Ehe, vipi?
Kaka hayupo.
Kwa hiyo kama kaka yako hayupo, hizi nyumba tujenga kwa ajili yenu? Eh, mnasubiria nini? Nipe kodi, una kodi, toka nje nitoe vyombo nifunge mlango wangu.
Lakini kaka alisema tu msiliana kuletea.
Sina maelezo ya kaka yako. Nimekuja nifunge chumba changu, nimeshapata mpangaji mwingine, uwezi toka nje. Aya, sogea. Hizi nyumba hatujajenga kwa ajili ya kukaa nje watu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Da. Mwenye nyumba sasa hapo. Da, sasa sijui tunaenda wapi. Sawa, mimi naweza nikaenda huko kwa marafiki zangu. Unajua mimi na marafiki wengi sana. Sasa wewe tunaenda wapi? Da. Ah, karibu.
Asante, poleni.
Ah, asante sister yangu. Karibu.
Mimi ningeomba nikusaidie tu.
Nisaidie nini shehe?
Naweza nikamchukua mdogo wako nikaondoka naye.
Da, utakuwa umenisaidia sana. Maana hapa nilikuwa nawaza maana wa kike sijui ningeenda naye wapi. Utakuwa umenisaidia sana.
Eti dada, unaweza ukakubali nikaondoka na wewe?
Mdogo wangu hana matatizo. Ni wewe tu yani kukupa ushirikiano.
Basi haina shida.
Sawa.
Karibu nyumbani mdogo wangu.
Sawa.
Karibu.
Beba basi nani?
Kana nguo.
Nguo asema amefungia. Nitaenda kule tutaenda. Nitaongea naye mwenyewe. Eh, niseme asante sana.
Haya kaka.
Unisaidia mdogo wangu.
Haya sawa.
Basi.
Karibu nyumbani.
Sawa basi. Ngoja niende nimfuate. Au nimfuate yule mama.
Haya karibu. Basi beba hivi vyombo nikusaidie hata ndoo au vipi?
Sawa.
Ayo sijui ukoje? Muda wote huu bado tunashikashika masamaki. Ukoje wewe? Uko hata kuosha wewe kofi wewe?
Naomba unisamehe.
Nikusamehe muda wote ulikuwa unafanya nini?
Dada, naomba kwanza tubadilishe nguo.
Ukabadilishe nguo wapi? Fanya kazi. Kazi kwanza. Naingia ndani. Nikitoka nikuti tumeshamaliza kazi zote hapa. Na yeye mafuta yaingize ndani.
Mbona sasa hivi yani mahudhurio yako ya shule yamekuwa ni hafifu yani? Hmm? Shida nini? Yani sasa hivi kitaaluma umeshuka, ni hatuelewi shida nini yani? Shida, una shida gani?
Nyumbani yani kazi nyingi, kwa nakosa muda wa kuja shule.
Mimi nitakuja hapo kwenu sasa hivi unapoishi nije nizungumze na unaishi naye, maana hatuja kuzoea.
Lakini utaletea matatizo.
Ndo dukani hapo.